Wamefungwa wakiwa wameloga. Usiseme Yanga, sema wachawi. Wamefunga wakiwa wamelogwa. Yaani sasa wameleta usanii kwenye jumba la sanaa. Wamewakuta wasanii wenyewe ni Azam. Na anasemaga oh, hatufungwagwi labda tufungwe na mahakama. Ukuta Azam ndo mahakama na hatujui. Ukuta Azam ndo mahakama na hatujui. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo
Mahakama ya wilaya ya Kinondoni.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kilichotokea ndio kipimo chao wale jamaa. Umenielewa vizuri? Hawana wametumia na wamefungwa. Si umeona uwanja? Uwanja ni wa kwetu sisi. Ni vile tu manispaa ameshindwa kuweka sawa. Maneno atakuwa mengi. Huu ni uwanja wa Simba Sports. Wale walozi na wachawi uwanja wako kule. Walogane, wapigane, wauane.
Ndugu wangu nauli kwanza.
Kaka, bwana.
Nauli.
Mwekundu bwana.
Maneno yataruka.
Mambo ya Simba.
Ni yako, ni yako, endelea.
10,000.
Weka mfukoni.
Leo nimeokota 15,000 kaka.
Tushapata Magomeni.
Mpaka tumepata.
Safari yetu.
Baby Mary yuko wapi?
Yule pale.
Tumeziona na wameshindwa tu kuweka wazi ni za kwao wale jamaa. Yaani wale jamaa wana mbinu nyingi sana. Na ndio timu pekee ambayo imepigwa faini nyingi kwa ajili ya uchawi. Wamehama kwenye uchawi 10,000 yangu. Wamehama kwenye uchawi, wameingia kwenye sindano. Wanajipiga mabomba kama zile sindano si sindano. Kapigwa binadamu. Kwambia.
Sasa kwa wametaja kwamba ni
Tumeshinda leo bila sindano. Ndo madhara ya kusajili wastaafu. Mnalazimisha watu, umri umeenda, age go, unamlazimisha mtu acheze kama Chasambi. Kuna mtu huko sasa hivi anafuga rasta, anajiita Dibra Fernando Mavambo huko. Sasa hivi anasuka kama Dibra Fernando Mavambo. Kaka, hii Simba Sports unaoiona tumekubaliana tunajenga timu. Mpaka hapo unapopaona tupo kwenye kujenga timu yetu. Yaani bado hatuja na hao vijana unaowaona ni under 20. Mzee pale ni Mzamiru Yassin peke yake. Kwa sababu kila kijiji lazima kiwe na mzee. Mzee ni Mzamiru Yassin peke yake. Huyo ndo mzee wetu ana miaka yake 25. Lakini kuanzia wale wote pale ni under 20. Hawalali uwanjani, watu wanautaka. Anayetoka ni ubaya, anayeingia ni ubwela. Kazi wanayo. Kocha kijana anapiga suti muda wote, hapigani na waamuzi. Kocha wetu.
Kwa hiyo kama mpo kwenye kujenga timu msimu huu kwenye mbio za ubingwa vipi?
Unaulizia ubingwa sasa hivi? Sisi hatuna pressure, kila mtu ashinde mechi zake kaka. Shinda zako na mimi nishinde zangu. Kila mtu ashinde mechi zake. Sijui umenielewa vizuri. Sasa kwenye mechi yetu hiyo itakao kuja hiyo, waambieni wajidunge sana sindano. Zisiwe za hizi za kawaida, ziwe za ng'ombe. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo binafsi tunaelekea kwenye mapambano. Sisi tunaenda sisi kaka tunatengeneza Simba yetu. Bado hatujaanza kuonyesha ubaya ubwela. Siku ukianza kuonekana hii nchi watu watakimbiana. Watu wataenda kusema kwa mama. Watu wataanza kusema Simba yote ni TFF. Sijui unanielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Sisi ndio timu pekee. Sisi ndio mashabiki wa timu pekee. Timu yetu ikizingua tunalia na viongozi wetu, na TFF na bodi ya ligi wanajua kwamba Simba wakizingua wanalia na viongozi wao. Si umenielewa vizuri? Kayoko mbona simuoni?
Yupo ameondoka.
Kayoko yupo nchi? Yupo. Anyama muone.
Ambao na mashabiki na tumetazama
Fahamu mpira kwa ujumla, tukiacha ushabiki, unadhani nyinyi mlikuwa bora sana eneo gani mpaka mmefanikiwa kuibuka na ushindi huu wa magoli 4-0?
Mimi nafikiri mwalimu aliwafanyia assessment nzuri KMC. Aliwajua udhaifu wao, aliwajua na ugumu wao uko wapi. Nafikiri mmeona namna ambavyo listi mwalimu alivyokuja nayo. Amefanya rotation ambayo watu hawakutarajia kwa muda mrefu. Kwa mara ya kwanza leo tunamwona Innocent Nauma anacheza dakika zote na ngapi? 90. Mmeona namna ambavyo tumezoea striker wa mwisho kucheza nani? Kucheza Ateba. Lakini leo mwalimu ameanza na Mukwala. Kwa hiyo mimi naamini eneo lote la pitch tulikuwa bora. First half tunaona tuliwa place sana, wakakubali kukaa nyuma. Mwalimu aliwaambia lazima tuwalazimishe, wakawa wanafanya makosa, tukapata magoli. Second half mwalimu akarudisha team, tukawa tunapitia pembezoni katika counter attack. Utaona mwalimu alifanya assessment nzuri. Kwa hiyo KMC sio timu mbovu, lakini amekutana na timu ambayo iko imara.
Sawa, unawakilisha mashabiki wengi wa Simba Sports ambao hawako hapa, lakini sisi tunazungumza na wewe. Kwa hiyo wanakutazama na wanaona namna ambavyo unazungumza. KMC hii ambayo mmecheza nayo nyinyi Simba walicheza pia na Young Africans. Tunazungumzia Yanga ni wakubwa, nyinyi pia ni wakubwa kwenye mpira wa nchi hii. Lakini Yanga alishinda goli moja, leo nyinyi mmeshinda goli 4. Unadhani ni kipimo sahihi kusema kwamba kwa sasa Simba ni bora zaidi kwenye mpira wa Tanzania kwa sasa?
Kwani wewe mwandishi, katika uelewa wako huwezi kujua Simba ni bora kuliko Dar es Salaam Young Africans? Kwa hiyo mwandishi, wewe hata katika hesabu za lenki usimame, Simba ni ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo wewe unaamini kwamba Dar es Salaam Young Africans alivyopata goli 2 kwa KMC, unataka kulinganisha ubora wa Yanga ulete katika Simba? Simba anakuwa bora zaidi kuliko nani? KMC.
Kuliko Dar es Salaam Young Africans. Leo umeona hao mnawafananisha kutaka kuona kwa wakubwa walicheza nao, matokeo yalikuwaje? Matokeo yalikuwaje brother? Matokeo yalikuwa 1-0. Leo Simba anashinda goli ngapi? 4. Kwa hiyo mimi naamini namna ambavyo game approach ya Dar es Salaam Young Africans ilikuwa nyingine na game approach ya Simba ilikuwa nyingine. Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri niwaambie waandishi wa habari hamtaki kusema, Simba tuna mwalimu wa mpira, Yanga wana mwalimu wa physical fitness. Kwa hiyo msilinganishe game zao na game zetu. Sisi tunaongea kitaaluma zaidi kuliko wao.
Omari umemuona?
Mchezaji wa Simba na amepewa jezi namba 8 mgongoni. Na leo ameingia amekwenda kucheza holding midfield. Umemwona anachukua moja anatupa, anaweka pembezoni anatoka. Sasa hebu angalia. Anatoka kiungo bora wa NBC Debora Fernandes, kiungo ambaye amecheza mechi 10 hana kadi, anacheza box to box, anatoka anaingia bwana mdogo Omari anakwenda kucheza holding midfield. Mwandishi, si umeenjoy? Si umeona?
Bana, tuzungumzie kiwango cha
Hapo kwenye kiungo bora. Unasema kiungo bora kwenye NBC ni Deborah Mavambo. Kwa vigezo vipi watu wakitaka?
Nimesema mwandishi, nafikiri ukuwepo. Kama ulikuwepo hukuwa makini. Nilichosema Deborah Fernandes mechi 10 hana kadi na anacheza kiungo box to box. Si umeelewa vizuri? Maana yake nini? Kiungo box to box anakuwa mkabaji muda wote, anakwenda kufanyaje? Anakutana na miili ya watu. Lakini kutokana na ufundi wake haendi kugonga, kwa maana kwamba kwenda kucheza nini? Lafu. Hapo ndio ubora ulipofanyaje? Ulipoanzia. Tofauti na viungo wenu, mguu mmoja kama mtu anaingilia chooni kwenda kufanyaje? Kwenda kujisaidia. Deborah Fernandes.
Tuzungumzie kiwango cha Jean Charles Ahoua, namna ambavyo alianza mwanzo na kiwango chake kwa sasa.
Ahoua tunamsajili kutoka Ivory Coast MVP. Nenda kaiangalie ligi ya Ivory Coast alafu unaambiwa huyu mchezaji gani? Ni nini? MVP wa ligi ya Ivory Coast. Na ndio maana katika kuonyesha ubora wake ana goli 5, ana assist 4. Kwenye magoli yote ya Simba, Mwamba amehusika kwenye magoli mangapi? 9. Kuwepo Simba sio bahati mbaya. Salum Abdallah Tiageni, Magori, Mutazaz Mangungu walipopanda ndege kwenda Ivory Coast walijua wanakwenda kuchukua mchezaji bora. Ubora wake mmeuona waandishi, nendeni mkamwimbe. Amepewa jezi ile ambayo inavaa wachezaji magwiji duniani, si ndio? Nani? Messi hapana namba ngapi?